Sana.
Amen.
Nafikiri nteto cionthe ki Bibilia iriuga mbita nkawitika Mulungu kwa wengwa, niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo hawajui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na katika wanadamu na kila antu bonthe womba kuthwania nata ukithoma ugitwira kiri twira atiri, usiwe ukaweka tumaini kwa mwanadamu, usije ukaweka tumaini kwa mwanadamu, wala usiwahi kutegemea mwanadamu mwenzako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iki wewe tumaweta mbeta nani nkawete antu aba ingi ibekete matumaini yao kila antu.
Kaweteka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambapo kuweka matumaini katika wanadamu si mzuri.
Ni kweli.
Mwanadamu anaweza kufa na ukasahau, lakini Mungu wako hawezi akafa.
Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Itikwona bonthe,
Amen.
Mungu anaishi milele na Mungu ni mtakatifu, na ndio maana nakwambia niite nami nitakuitika.
itikwona bonthe, boone bonthe.
Ndita nkawitika na nkaone mantu ya maumu utuyamenya.
Cioro cie
Antu baingi be mantu nontu ya maingi gwatuika tutikumenya nteto, lakini
nteta cio kana inotala.
Niutala
Mungu ukuina nafsi neku na kumenya.
bana bana
Bwana asifiwe sana. Kila mwanadamu ameumbwa na nafsi ya Mungu, amewekwa nafsi ya kiungu ndani yake.
nikwona
Hivyo tumanyona nyande ara tumenya ukuthwania, lakini Mulungu no kumenya ura ukuthwania na nakumenya ura urota.
ntaona.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika wanadamu tumeumbwa tofauti, ni kama ile fingerprint. Fingerprint, kila mtu ako na fingerprint yake. Kinya baba akwire utumenya gwitwa ura ukwire na fingerprint yaku. Bwana asifiwe sana. Ni hivyo hivyo, nafsi hauwezi ukawa na nafsi ya mwenzako. Ni hivyo sasa Mungu anakwambia niite nitakuitika, kwa kuwa yeye ndiye anajua mambo yako, ndiye anakujua, ndiye anakujua mahali uko. Bwana asifiwe sana. Sasa huwa nikisoma hiyo maandiko Yeremia 33.